Meneja wa klabu ya Chelsea Antonio Conte amesema yeye huwa mnyama wakati wa mechi baada ya kushuhudia viongozi hao wa ligi ya England wakilaza Everton mabao 3-0 Jumapili. Mwitaliano huyo alisherehekea uwanjani na wachezaji wake baada ya mchezo kumalizika Goodison Park, ambapo mabao yakifungwa na Pedro, Gary Cahill na Willian. Amesema kuwa Chelsea wanahitaji kushinda mechi tatu kati ya nne walizosalia nazo msimu huu kushinda taji la ligi msimu wa kwanza chini yake. Amesikika akisema kuwa kuna Antonio mmoja pekee ambaye anaweza kufanya mambo makubwa na sio wawili. Conte ambaye alishinda mataji matatu ya ligi ya Serie A akiwa na kibibi kizee cha Turin Juventus kati ya 2012 na 2014. Anafahamika sana kwa vituko vyake na nguvu anazoonekana kuwa nazo akielekeza mechi inapokuwa inaendelea. Alisherehekea mabao ya klabu yake dhidi ya Everton kwa kuruka na kurusha ngumi hewani na kukimbia sehemu inayotengwa kwa wakufunzi nje ya uwanja. Mwitaliano huyo huwa ametulia wakati wa mahojiano na wanahabari kabla na baada ya mechi, sifa ambazo anasema huwa anapenda wachezaji wake wawe nazo. Conte anaamini sana kuhusu hilo kiasi kwamba aliandika kitabu chenye neno kichwa, moyo na miguu mwaka 2014. Na Mkenya aliyefanikiwa kubashiri kwa ufasaha matokeo ya mechi 17 mwishoni mwa wiki amejishindia jumla ya shilingi milioni 221 za Kenya ambazo ni sawa na dola milioni 2.2 za Marekani. Kijana huyo wa umri wa miaka 28 ambaye ni mzaliwa wa Kakamega magharibi mwa Kenya ndiye wa kwanza kujishindia kiasi kikubwa hivyo cha pesa. Mshindi huyo wa Mega Jackpot ya kampuni ya SportPesa alianza kushiriki mashindano ya bahati nasibu ya kubashiri matokeo mwaka jana baada ya kutambulishwa kwa mchezo huo na nduguye. Taarifa zinasema yeye ni mzaliwa wa pili kutoka mwisho katika familia yenye watoto 12. Amekuwa akiishi katika mtaa wa Eastlands jamaa yake, lakini kwa sasa amepelekwa eneo salama kutokana na wasiwasi kwamba huenda watu wakafika kwa wingi kumpongeza au pengine kutaka kufahamu siri yake. Kijana huyo alikuwa tayari ameshaanza kusherekea alipogundua kwamba alikuwa amebashiri vilivyo matokeo ya mechi 14 kati ya 17 zilizokuwa kwenye Mega Jackpot pale alipopigiwa simu na afisa mkuu mtendaji wa SportPesa Ronald Karauri muda mfupi baada ya saa 6 usiku. Na pamoja na kupoteza pambano lake dhidi ya bondia Anthony Joshua, mkongwe Vladimir Klitschko ameendelea kuonyesha yeye ni mtu simple alipoonekana mitaani akiwa na mpenzi wake. Siku moja tu baada ya kupoteza pambano hilo kwa TKO katika raundi ya 11, Klitschko mwenye miaka 41 alikuwa mtaani jijini London akiwa na mpenzi wake Hayden Panettiere kwa ajili ya matembezi na kupata chakula. Akiwa mtaani alipokea mashabiki kadhaa waliotaka awasainie katika mashati yao na vifaa vingine, naye alifanya hivyo. Baadaye aliingia katika mgahawa wa Roka ulio West London ili kupata chakula. Kutoka meza ya michezo kimataifa, mimi Moses Masenga.